Vijana wetu wa leo ndio viongozi wetu wa kesho. Ni vizuri kuwekea msingi ulio bora kwa maisha ya baadaye. Karibu mtazamaji wetu wa runinga ya Fix kwenye habari zetu za Mwanga Mashinani, ukiletwa nami Fatma Yusuf. Huku injili ya kuzima usambazaji wa mgokaa katika ukanda wa pwani ukipamba moto, serikali ya kaunti ya Kilifi ya pili kusitisha usambazaji huo kwa kuweka ulinzi mkali katika mipaka ya kaunti, huku viongozi wa serikali kuu wakilipigia upatu swala hilo. Derrick Oteno na taarifa kwa kina.
Muguka Kilifi marufuku. Na mimi nataka nimpongeze kisha nimuunge mkono na nimwambie askari wake waangalie hizi entries.
Akizungumza na wakazi wa eneo bunge la Rabai katika uwanja wa Lugwe mtaa wa Bengo, Waziri wa Utumishi wa Umma na Jinsia Bi Aisha Jumwa amempongeza Gavana wa Kilifi Gideon Mung'aro kwa kupiga marufuku usambazaji na uuzaji wa muguka ndani ya kaunti hiyo. Katika usemi wake, amenukuu kuwa bidhaa hiyo imemaliza familia nyingi katika mkoa wa Pwani, huku akimtaka gavana kutoshawishika na msimamo wake.
Kwanza nataka nimpongeze sana pia Mheshimiwa Gavana Mung'aro. Wakati nilifanya mkutano na yeye nilimwambia na nikaendelea kumuhimiza, na mimi nashukuru ile executive order ambayo alitoa ya kwamba Muguka Kilifi marufuku. Na mimi nataka nimpongeze kisha nimuunge mkono na nimwambie askari wake waangalie hizi entrance zote za kuingia Kilifi, iwe ni Sala Gate, iwe ni kule sijui ni Garissa Tana River, iwe ni bridge hapa, iwe zote, askari wa county na askari wa Kilifi County lazima tushike doria. Hatutatishwa na mtu yoyote hapa kusema ati ataenda kotini ama ataenda wapi. Chochote kinachomdhuru mtu wa Embu kinamdhuru mtu wa Kilifi.
Aidha, amewataka wamama kutengeneza makundi ili kupata pesa kujiendeleza kupitia shirika la Kilifi Women Rising alilolizindua waziri huyo. Aisha amewaomba wamama kusajili vikundi haraka iwezekanavyo ili kurahisisha upokeaji wa fedha kwa wakati ufaao. Akimalizia, amempongeza mbunge wa eneo bunge la Rabai akiahidi kumuunga mkono pamoja na serikali kuu.
Hii Kilifi County tumepanga kina mama lazima niwasaidie. Na mimi nataka tujiweke kwa makundi. Funaelewana? Muzana ona kule baraza mtengezajo na ilika pesa masirika. Kwa hivyo mimi nimesema hii Kilifi tutakuwa na kitu kinaitwa Kiwori. Ukimwona hao imbakale kinaifaje? Kilifi Women Rising. Tunaelewana eh? Kwa hivyo na madani mama, tuchukue nafasi hii ya kujiweka kwenye makundi. Na kila kikundi lazima kijisajili kiwe na certificate kwanza. Kwa hivyo mimi nataka niwaambie tujiregister hapo, tuanze kujipanga, tujuane vizuri, maanake hiyo itakuwa mimi ni kuwapa pesa na muhakikishe nyinyi wenyewe mmedhaminiana, muhakikishe mnafanya biashara ya kuweza kurudisha hizo pesa ili wengine wapate. Tutatengeneza revolving fund. Mimi nawapenda na ni lazima hapa Kilifi tufanye jambo. Nataka niwashangaze, maanake tutaita watu hapa waje mafutangile mfuko wa mapeni hata gatoshe kwenye fambe haya Rabai ganze haya mpaka fumarigize. Nimpe kongole na pongezi zangu Mheshimiwa Kenga Mupe. Kwa hivyo mheshimiwa, sisi tutakuunga mkono kama serikali kuu. Mimi nitakuunga mkono pamoja na Mheshimiwa Rais, atakachonituma nitakachopata chenye kitatusaidia watu wetu hapa Rabai, sisi tutakuwa hapa kukuunga mkono.
Aidha, kwa upande Willy Mfengo aliyekuwa mbunge wa Malindi amewarai viongozi wengine kuingia katika mrengo wa serikali kuu ya sasa ya Kenya Kwanza inayoongozwa na Rais wa Jamhuri ya Kenya Daktari William Ruto ili kuweza kufaidi utekelezaji wa miradi na migao ya fedha zinazotengwa na serikali kuu.
Na nilipokanyaga tu hapa, nilipokuwa nimekaa nimemuuliza Mheshimiwa Kenga, hebu niambie hapa mimi mara ya mwisho nikija nilisikia kuna tatizo la maji, je, limesuluhishika? Akanambia bado. Sasa ili shida zile ziweze kutatulika kwa rahisi ni mpaka sisi tujipate ndani ya mrengo wa serikali. Ama nawadanganya ndugu zangu? Mheshimiwa Waziri, sisi tuko nyuma yako, tumekubali tutafanya kazi ndani ya serikali kuu, lakini itakapofika wakati itabidi tujipange vizuri.
Kwa upande wake Eid Job Chilibasi, mkereketo wa maendeleo ambaye pia ni mwanaharakati, atangaza azma yake ya kuwania kiti cha mwakilishi wadi ya Rabai Kisurutini.
Mimi kwa majina naitwa Idi Job Chilibasi, ni mwanaharakati, Nimekuwa mgombea pale 20 ama muhula uliopita, ingawaje kura zangu hazikutosha kuniweka katika kiti, lakini nina imani kwamba muhula ujao wanarabai wa Kisurutini pamoja na wanarabai wote mtaweza kunisaidia ama kunisupport ili niweze kukamilisha malengo ya kuwa MCA ndani ya Rabai Kisurutini. Wale wa Rabai tunyoshe mkono, tunyoshe mkono. Wangapi mko tayari?
Nikiripotia runinga ya Fix, kaunti ya Kilifi, jina langu ni Derrick Otieno.
Tukisalia hapo hapo, wananchi wamekuwa na hisia mseto katika kaunti ya Kilifi na Mombasa kufuatia hatua ya serikali dhidi ya uuzaji, usambazaji na utumiaji wa muguka katika ukanda wa Pwani. Swala hili limezua mjadala mkali huko mashinani. Jane Dama amelivalia njuga swala hili.
Siku chache baada ya serikali ya kaunti ya Mombasa na Kilifi kufunga mipaka, usafirishaji na usambazaji wa muguka umekatizwa. Hatua hii iliyolenga kudhibiti usafirishaji haramu na kuimarisha usalama imeleta changamoto kubwa kwa usafirishaji na wafanyabiashara, hivyo kuathiri shughuli za kiuchumi.
Usafiri imekuwa mgumu sababu unapata wale watu wamefunga hizi makaunti haitumiki tena, unapata kubeba huko ni kidogo imepungua, hata unapata mahali ulikuwa ubebe huwezi beba tena, unapewa siku kama zingine mbili bado ndo uweze kubeba tena, unapata kazi hata zimeenda chini.
Martin Gitonga ambaye ni muuzaji wa muguka Mazeras amesema kuwa kupigwa marufuku kwa muguka kumesababisha hasara kwa biashara kwa sababu mauzo yamepungua kwa kiwango kikubwa.
Fungue imenitia hasara kama 50,000. Ukisema miraa isiuzwe wala muguka, utakuwa unatia watu hasara. Mombasa watu kwanza, kitu kwanza kukiwa na operation, hata kama kuna polisi wa Chang'ati yale watu huku ni waoga na polisi. Ya pili, mambo ya muguka haidhuru mtu, mtu anajidhuru mwenyewe kulingana na akili yake mwenyewe. Kusema muguka ina madhara, hiyo ni kama kutia kidonda sugu kwenye biashara za watu, sababu tukiangalia muguka na madawa kulevya vitu ni different. Wewe ukivuta ndawa za kulevya na muguka iko tofauti.
Waraibu wa muguka wanasema wanataka serikali ihalalishe utumizi wake kwa sababu hauna madhara yoyote kwao na ni njia ya starehe. Wanasema mtu binafsi anafaa kuamua kama atatumia muguka, si serikali kuwawekea vikwazo. Wanadai matumizi ya muguka yanawasaidia kufanya kazi zao kwa haraka, pia ni sehemu ya utamaduni wao na inawasaidia kupumzika na kuondoa msongo wa mawazo.
Mkokaa kila kazi wewe uko chap chap. Inakupa ujasiri wa kazi na kazi yako inaendelea mzuri.
Sasa mgukaa pia watusaidia kuwa tutakuwa on toes. Kitambo wale waizi waje waingie, wewe uko kwa mgukaa huwezi lala, ushawaona. Tunaomba serikali ili tuangalie hili swala, mtu yuweza jilinda mwenyewe. Kama wao kuadhiri afya yako, waweza sema mimi situmii. Yaani uwe na principles zako wewe mwenyewe. Hakuna mtu mwenye atakuangalia kiafya nini, wewe mwenyewe ndio utajiangalia kiafya.
Aidha, Bwana Mohamed Ndombolo ameunga mkono serikali kwa hatua ya kupiga marufuku muguka, huku wakisema kuwa vijana wengi wamekuwa wavivu wa kujitafutia kazi isipokuwa kutafuna muguka, na kukiendelea hivyo viongozi wa kesho watakosekana. Pia ameongeza kuwa iwapo itarudishwa basi iuzwe kwa bei ya juu, hivyo kuwalazimu vijana kufanya kazi ili waweze kumudu pakiti ya muguka.
Ningetaka kuipinga 100% na nasapoti serikali kiukweli, na watoto kwa shule, kama mzazi wa mtoto wa shule yoyote yule, tunawabeba sisi na waona watoto wadogo wanachana muguka. Ikiwa watoto watakuwa na mlele baada ya miaka 10 inakuja, sisi tunategemea nini? Mkisema mfungulie hii jambo kwa sababu ya pesa ya leo, kesho sisi vizazi tunategemea vizazi vya kesho, tunategemea nini? Kiukweli, mao tuwekeni siasa kando ama watoto kando, tuache marero yote. Mirendo wa miaka na miaka, sijasikia shida kama hii, watoto wadogo wanachana kama mbe ni mbuzi. Haiwezekani. Kama ingewezekana hata huyo Ruto mwenyewe apige marufuku. Kwa nini uze Mombasa peke yako? Watoto wote wameharibika. Ukiwabeba kwenye buti watoto migoka imetapakaa, uko kwenye Probox migoka imetapakaa, hawaambiliki. Ingawaje hakuna visa vya ubakaji, hakuna, lakini kushinda ni kwamba watoto wetu wa kesho wataolewa na kina nani? Kama watalala juu juu, hawalali. Wanashinda kama mbuzi. Kusema ukweli, tutegemea kina nani sisi?
Lakini muguka upige marufuku, usiliwe, na kama ni kuuzwa, uzwe kale kapakiti moja shilingi 700.
Hatua ya kupiga marufuku matumizi ya muguka katika kaunti ya Mombasa imeibua mjadala mkali kati ya vijana na wafanyabiashara katika eneo la Mazeras, gatuzi la Kilifi. Watu mbalimbali wana maoni tofauti kuhusu uamuzi huu, ambapo wengine wanaona ni hatua nzuri kwa ajili ya afya ya jamii na kupunguza uhalifu, wakati wengine wakiona ni changamoto kwa wanabiashara na ajira. Nikiripotia runinga ya Fix kutoka eneo la Mazeras, gatuzi la Kilifi, jina langu ni Jane Dama.
Afya ni taji, bora kutunza afya yako kwa kujijali wewe mwenyewe. Mustakabali wa maisha yako uko mikononi mwako. Na huu ndio mwisho wa habari zetu kwa sasa. Kwa habari zaidi usikose kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii, Facebook The Fix TV, Instagram Fix Media TV, YouTube Fix_TV, na kwa habari zozote tupigie katika nambari 0719661991. Hadi wakati mwingine, jina langu ni Fatma Yusuf.
Fix TV, we can fix it.